Karibu katika QTV Michezo. Mimi ni George Ajowi. Tunaanza na kandanda, na Kenya imeshuka zaidi katika orodha ya shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA. Kenya imeshuka nafasi 13 kote duniani kutoka nafasi ya 116 hadi 129. Kushuka kwa Kenya kunawadia siku chache tu baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Sudan na Tanzania katika mechi za kirafiki. Barani Afrika, Kenya ni 41 huku wapinzani wa Harambee Stars katika mechi ya kufuzu kwa kombe la bara la Afrika Congo wakiwa katika nafasi ya 11. Algeria inaongoza barani Afrika huku Cote d'Ivoire ikiwa ya pili nayo Ghana ni ya tatu. Senegal ni ya nne huku Misri ikifunga orodha ya timu tano bora. Duniani Argentina ni ya kwanza, Ubelgiji ikiwa ya pili nayo Colombia ni ya tatu. Mabingwa kombe la dunia Ujerumani ni wanne huku Chile ikikamilisha orodha ya timu tano bora. Na tuangazie riadha na Daniel Kiptum, Simon Kibai na Rebecca Matiko ni baadhi ya wanariadha wenye ulemavu wa kutosikia walioshiriki mchujo wa kitaifa wa kuteua timu itakayoshiriki katika makala ya tatu ya mashindano ya dunia ya wanariadha walio na ulemavu huo nchini Bulgaria.
Wanariadha hao wanadhihirisha wazi kuwa ulemavu si udhaifu, kwani walivyo wana ulemavu wa kutosikia, lakini ari walionayo ya kupeperusha bendera ya Kenya kimataifa ni sawa na wale wasiokuwa na ulemavu.
Haya, that is
Uwanja huu wa Kasarani kwa siku mbili utakuwa mwenyeji wa mchujo wa kitaifa wa kuteua timu itakayoshiriki makala ya tatu ya mashindano ya dunia ya walemavu wasiosikia.
1500 meters.
Katika siku ya kwanza, fainali za mita 5000 na mita 1500 kwa kinadada zilifanyika, ambapo Justa Kwamesa alikata utepe wa kwanza katika mbio za mita 5000 akiandikisha muda wa dakika 19 sekunde 46. Masi Peai alimaliza wa pili naye Sera Wairimu akawa watatu. Katika fainali ya mbio za mita 1500, Rebecca Matiko aliibuka mshindi kwa muda wa dakika 5 sekunde 27. Lorien Ng'ang'a akaridhika na nafasi ya pili, naye Masi Tanui akawa watatu. Nusu fainali ya mbio za mita 100 na mita 400 zilifanyika miongoni mwa mengine. Mashindano haya ya dunia yatafanyika kati ya Juni 25 na Julai 3 jijini Stara Zagora nchini Bulgaria.
Haya, semi
Brian Suma, QTV Michezo.
mchujo wa pili.
Na raga sasa, na kikosi cha raga cha wachezaji 15 kila upande kitakachoshiriki mchuano wa kombe la Elgon kimewasili jijini Kampala nchini Uganda tayari kwa mashindano hayo. Kikosi hicho kinachoongozwa na nahodha Brian Nyikuli wa Strathmore Leos na kilicho chini ya ukufunzi wa Jerome Pawota kinajumuisha wachezaji chipukizi wakiwemo Simon Muniafu na Eric Kere miongoni mwa wengine. Kinyume cha mwaka uliopita, makala ya mwaka huu yameidhinishwa na chama cha raga duniani. Ushindi utapiga jeki nafasi ya Kenya kwenye jedwali ya raga duniani. Kikosi hicho kitarejea nchini siku ya Jumapili kabla ya kufunga safari kuelekea nchini Brazil kwa mashindano mengine zaidi. Naam, taarifa yake Joshua Makori inakamilisha wiki yangu ndefu ndani ya studio za QTV. Tukionana tena itakuwa ni siku ya Jumapili katika taarifa zetu za saa 7 mchana za toleo la mchana. Kutoka kwangu George Ajowi na kutakia njozi njema.